بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير، النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى، والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، هذا الذي سنقرأ اليوم في الحقيقة بعض هذه الأشياء قد ذكرناها، أنا متأكد أنك نسيت. ذكرناها لما كنا نقرأ السفينة، لما كنا نتكلم عن الماء القلتين، أن الماء القلتين لا ينجس إلا إن تغير إلى آخر الأمر. ذكرنا مسألة، يعني أصعب مسألة اليوم قد شرحناها، بس اللهم هل تذكر أو لا تذكر هذا كلام ثاني. المهم نقرأ. قال الشيخ رحمه الله: وكذا إن كان خاصين، وكذا إن كان خاصين. Na vile vile ikiwa zile dalili zote mbili nini? Wakumbuka tulipozungumza kuhusu taarudh tulisema dalili mbili zikigongana, imma zote mbili ziwe am au zote mbili ziwe khas, au moja iwe am moja ni khas, au iwe zote mbili kwa upande mmoja ni am kwa upande mmoja ni khas. Wakumbuka? Mwishaji sahau akiangalia mambo mengine. Imma zote mbili ni am, dalili mbili zimegongana, imma zote mbili ziwe am au zote mbili ni khas, au moja ni am moja ni khas, au la, hizi zote mbili zote kwa upande mmoja ni am, kwa upande mmoja ni zote hizi mbili. Sasa tutaeleza. Sasa asema Sheikh rahimahullah, wa kadha in kana khasain, na vile vile zote mbili zikiwa nini ni khas. Ikiwa am tushaeleza, sio? Ikiwa am zikigongana tutajaribu kufanya jamaa, tukishindwa tuangalia tarehe, tukishindwa tuatulia mpaka tupate wajh tarjih, sio? Alhamdulillah. Sasa khasa kwambia wakadha in kana khasaini, vile vile pia ikiwa hizi zote mbili ni khasi, alhamdulillah, kama vile am. Sasa ataeleza Imam al-Mahalli rahimahullah, basi atafafanua tu zaidi ha, lakini maelezo tu yale yale yamekaribia yale yale, na kuna mfano tutaupiga mfano, yeye amepiga mfano, asema ai fa in amkana al-jam'u, yani ikiwezekana kufanya jam'i bainahuma, baina zile dalili mbili, jumia zitafanywa nini? Aha. Kama fi hadith, kama ilivyokuja kwenye hadithi annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam tawaddaa wa ghasala rijlaihi, bwana mtume alitawadha sallallahu alaihi wa sallam akaosha nini? Miguu miwili. Wa hadha mashhurun fi sahihain wa ghairihima, na hii na mashuhuri katika sahihain na nini na katika isokuwa sahihain. Wa hadith, na hadithi nyingine annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kwamba bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tawaddaa wa rasha almaa ala qadamihi, aya, alitawadha na yeye akafanya nini? Akanyunyizia maji. Hapo kuna ishkali, kule ameosha, hapa amefanya nini? Amenyunyizia. Wa huma fi na'alaini, na hiyo miguu miwili iko kwenye nini? Kwenye viatu. Rawahu an-Nasa'i wal Baihaqi wa ghayruhuma. Sasa kabisa, kwa nini hizi tumesema ni khas ndugu yangu? Hapa mpaka wewe unatumia bongo. Kwa nini tumesema ni khas? Mbona hizi ni khas? Madha tara? Mbona hizi ni khas? Ha? Sema hakuna kitu. Kwa nini khas kwa mtume? Hizi zote mbili ni khas. Kuosha miguu ni khas na kunyunyiza maji ni khas. Kwa nini? Wakumbuka tukizungumzia umum na khusus, ha? Tulisema la yajuzu da'wa al-umumi fi al-af'ali. Sio kama wakumbuka. Ha? Tulisema la yajuzu da'wa al-umumi fi al-af'ali. Nakwambia hii mpaka itwaje? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mpaka uwe wewe kila saa, kila saa uwe wewe watingisha akili, watumia akili nini. Sikiza kwambiaje shekhe kwenye matni hapo. Wal khasu yuqabilu al-'am. Aha, ya. Wal umum min sifati an-nutq. Wal umum min sifati an-nutq. Naam ni katika sifa za nini?
Za maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yajuzu da'wa al-umumi fi ghairihi min al-af'ali wama yajri majra, na haifai kudai kuwa kitu fulani ni am fi ghairihi, ay fi ghairi nutqi, ikiwa si maneno, min al-fi'li, mfano vitendo. Vitendo haviwezi kuwa ni am, vitendo huwa ni khas. Tumeelewa? Na hapa hii hadithi ambayo tunazungumzia hapa ni vitendo ama si vitendo? Kwa hivyo ni khas. Tulipiga mfano huku, sijui kama wakumbuka. Tulipiga mfano kule kwenye khas. Tukisema Bwana Mtume alikuwa akijumuisha kwenye safari, ama alikuwa alijumuisha kwenye safari, alifanya jamaa kwenye safari. Wakumbuka? Tukasema, je, twaweza kusema hii ni safari zote? Kwa sababu kwa nini hatuwezi kusema safari zote? Kwa ajili hii ni katika afali. Na afali haiwi am. Yani ingekuwa ni kitendo, lao Bwana Mtume akisema hivi, sikiza. Qala Rasulullah, ila mfano yani qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajuzu aljam'u fi safar. Ile ingekuwa ni safari yote, ndefu au nini? Lakini hapa imebeba kana yajma'u fi safari, ayya. Alikuwa akijumuisha kwenye nini? Mbona tuseme ni am? Kwa ajili ni fi'li, hiki ni kitendo. Tumeelewana majielewana? Sasa hizi hadithi mbili hapa za mambo ya kuosha mguu na kunyunyizia maji, hizi ni khas. Kwa nini ni khas? Kwa sababu ni vitendo, ni vitendo, sio nini? Sio maneno. Fayaqulu Sheikh rahimahullah, yaqulu Sheikh rahimahullah, fajumia bainahum, kuandika haya, fajumia bainahuma, basi ikafanywa jam'i baina ya nini? Baina ya hadithi mbili. Bi anna rasha, ya kwamba kule kunyunyiza fi hali tajdidi, ni katika hali ya kufanya tajdidul wudhu. Sio tajdidul wudhu nini? Ni katika hali ya kufanya tajdidul wudhu. Lima fi baadhi turuq, kwa sababu ya vinavyopatikana katika baadhi ya riwaya. Aturuq hapa imekuja kwa ajili ya riwaya, yani fi baadhi riwayat. Kwa nini tumesema arrash ni katika tajdidul wudhu? Kwa sababu kuna baadhi ya riwaya asema anna hadha wudhu man lam yuhdith, ya kwamba Bwana Mtume asema huu ni udhu wa yule ambaye hajafanya nini? Hajapata hadathi, manake tajdidul wudhu. Sawa? Tuko sawa? Lakini ujue hii ni kupiga mfano tu. Hadha sayyidi litamthili faqat. Hadha litamthil faqat. Manake madhhabi ya Imam Shafi hata tajdidul wudhu lazima ufanye nini? Lazima uoshe. Lazima uoshe. Sio kunyunyiza. Kuna maelezo marefu, hakuna haja tuingie sana, lakini wao wenyewe wana kaida wanasema, yani kama ibara kama kukunasihi ama kutunasihi sisi kama wanafunzi, wanakwambia munaqashatul mithali laysa min dabil muhassilina. We, mtu kufanya munakasha mfano, mbona mtu mfano, mbona mtu mfano, ile si laysa min dabil muhassilina, sio katika ada ama tabia ya wale ambao watapata elimu sawa sawa. Mtu ambaye kweli atapata elimu basi yeye mfano imechukuliwa. Manake akwambia yule mwingine la ilaha illallah wa sha'nu la yu'taradu al-mithalu idh qad kafa al-fardu wal ihtimalu wa sha'nu la yu'taradu al-mithalu. Shani ni kuwa mtu hafanyi i'tiradhi, hapingi mfano, kwa sababu mfano yake ni ile kufaradhia tu jambo, kuleta tu itoje ile masala ifahamike. Basi huu ni mfano, lakini ujue katika mu'tamadi ya madhehebu kuwa hii haiswihi. Ati udhu tajdidu udhu kunyunyiza maji, hii ni amepiga tu mfano. Ushaelewa? Ili ile kaida ifahamike, lakini si imefahamika. Naam. Asema Sheikh, wa in lam yumkin al-jam', wa in lam yumkin al-jam', na isipowezekana kufanya jam'i, tafanyaje? Walam yu'lam at-tarikh, na haikujulikana tarehe, yutawaqafu fihi, basi tunafanya tawakufi, sio tunatulia, tunangoja ila dhuhuri murajihin li ahadihim, mpaka tutakapopata murajih, mpaka tutakapopata nini? Murajih, sio? Asema Sheikh, mithaluhu, mfano wake, majaa, iliyokuja, annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya kuwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama suila, aliulizwa, amma yahillu lirajuli, kulingana kuhusu kitu ambacho kinafaa kwa mwanamume, min imraatihi, kutoka kwa mke wake, wa hiya haid, akiwa yeye yuko hedhi. Bwana mtume akasemaje? Faqala ma fawqa al-izar, ilo juu ya nini? Ilo juu ya kikoi. Rawahu Abu Daud. Amepokea nani? Abu Daud. Yani kuna hadithi bwana mtume anasema ma yahillu ma fawqa al-izar, chochote kile juu ya nini? Izar. Haya, Wajaa annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na imekuja katika hadithi ya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, qala isna'u kulla shay'in illa nikah, fanyeni kila kitu isipokuwa nini? Isipokuwa nikah, yani ai alwat, isipokuwa nini? Wati, ambayo ni kuundama ama jimai. Sawa, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Rawahu Muslim. Amepokea nani? Ah, sasa angalia ishkali, angalia sasa ishkali. Hadithi ya kwanza lau tukakuuliza, lakini hapa kuna ishkali nyingi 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 kwenye mfano, kuna maelezo mingi kwenye mfano yataka tarkizi, lakini Allah yuini, ili tusivundane moyo, sisi tuende na huu mfano ule utaja shekhe. Manake al-Imam al-Mahalli angalia kwambiaje, wa min jumlatihi, na katika mambo ambayo waweza kufanya, ai wa min jumlati ma fawqa al-izar, wa min jumlati ma fawqa al-izar ايش alwat'u fi ma fawqa al-izar, alwat'u fi ma fawqa al-izar, afwan, wa min jumlatihi, ay wa min jumlatihi hadha shay. Si bwana mtume anasema isna'u kulla shay, fanya kila kitu. Sasa kwambia wa min jumlatihi, na miongoni mwa mambo ambayo ni kulla shay nini? Alwat'u ni kuundama, ni kufanya jimai, fawqa ايش fawqa fi ma fawqa al-izar, ni kufanya jimai juu ya kikoi. Yani yule mwanamke amevaa kikoi tuseme, kisha mwanaume akamuingilia, lakini kwa ile juu ya kikoi. Inawezekana, umeelewa? Kuna haja ya kufafanua mambo sana, eh? Bora umeelewa, sio? Sasa hapa ndo yeye al-Imam al-Mahalli, wewe angalia shida ama masala Imam al-Mahalli ameweka khilafu wapi? Al-Imam al-Mahalli ameweka khilafu katika masala ya kuundama kabisa, kufanya jimai kabisa, ambapo khilafu ya madhehebu si hapo. Khilafu ya madhehebu si hapo. Khilafu iliyoko ni kufanya istimtai fi ma baina, yani manake si hadithi ya kwanza akwambia mafauqa al-izar, ya pili akwambia fanya lolote isipokuwa nikaha. Khilafu iliyokuwa baina ya maulama, baina ya madhehebu si hapa alipopataka yeye al-Imam al-Mahalli. Imam al-Mahalli ameweka khilafu iko katika nini? Kufanya watu juu ya nini? Juu ya ile izar. Lakini khilafu ya madhehebu ni hivi, baadhi ya maulama wakwambia hata chini ya izari waweza kufanya istimtai, waweza kufanya nini? Hata kama hakuna nini izari, lakini usifanye nikaha. Umeelewa? Lakini sisi tunakwambia la, ile hadithi ya kwanza nakwambia mafauqa izar, ile ambayo ni halali ni mafauqa izar, ni kutoka kwenye kitovu kwenda juu na kutoka kwenye magoti kwenda chini. Baina ya kitovu na magoti haramu, ikiwa hakuna kikoi. Ushaelewa? Sasa hapo ndo mahali al-khilaf ya madhehebu, lakini mahali ametaka ati mahali al-khilaf ni wapi? Kuingiza tupu yako, yani kufanya jimaa. Jimai kupitia nini? Izar. Na hiyo si mahali al-khilaf. Ushaelewa? Lakini yeye ametaka hapo mahali al-khilaf. Sasa sisi tubainishe kwa hapo, yani makusudio yake, maana tumesema washa'nu la yu'taradu al-mithal. Asema Sheikh rahimahullah, fataarada, basi kukawa na taarudhi. Maana ukiangalia hadithi ya kwanza akwambia fima, akwambiaje? Ma fawqa al-izar, ile ambayo ni halali, ma fawqa al-izar. Haya sasa ndugu yangu, tunataka kuangalia wajhu taarudhi, sio? Ashakwambia bwana mtume ma fawqa al-izar. Lau akaja mtu katika ama kuuliza shekhe, mimi je, naweza kumuingilia mke wangu? Sikiza, naweza kumuingilia mke wangu ikiwa yeye amvaa nguo nikaingiza tupu yangu pamoja, lakini sio direct. Kuna nini? Kuna kizuizi, kuna nguo. Hukumu yake ni nini? Ukiangalia hadithi ya kwanza inafaa ama haifai? Ha? Ma fawqa al-izar haifai? Yafaa, sio? Hadithi ya pili, isna'u kulla shay'in illa nikah. Kwa hivyo kuna taarud, sio? Ushaelewa? Je, tumeweza kufanya jamaa? Tumeshindwa, tutafanya vipi jamaa? Hakuna cha hali wala hali. Tunajua tarehe? Hatujui tarehe. Tufanyeje? Tutatafuta murajih. Tutatafuta nini? Murajih. Ndio akwambia shekhe, fataarada, basi hizi hadithi mbili zikafanya nini? Zikagongana, fihi, katika hiyo, katika nini? Alwatu fawqa ish? Fawqa al-izar. Alwatu fawqa al-izar. Akwambia shekhe rahimahullah, farajaha ba'dhum at-tahrim ihtiyatan, baadhi yao wakafanya tarjihi kuwa ni haramu kwa ajili ya ihtiyati, sawa. Wa ba'dhum al-hil, na baadhi yao wakasema ni halali. Ingawa kama nilivyokuambia baina ya madhehebu manne, la hakuna waliosema kuwa kufanya jimai juu ya ile nguo ni halali. Wa ba'dhum al-hil, na baadhi yao wakasema kuwa ni halali, wakahalalisha, li'annahu al-aslu fil mankuha, kwa ajili ndio asli. Kwa nini? Kwa mwanamke ambaye ameolewa, sio ni asli ambayo wewe waruhusiwa kumwingilia, sawa. Hakisha sema wa in ulima tarikh, ama ikijulikana tarikhi, nusikha almutaqaddimu bilmutaakhir, ile iliyotangulia inafanywa naskhi na nini?
Na iliyochelewa haina neno, kama taqaddama fi hadithi ziyarati alquburi, kama ilivyotangulia katika hadithi ya kuzuru nini? Alhamdulillah, yankwisha ala fazuruha. Kisha asema shekhe, sasa hapa ndo patamu, hapa ndo patamu. Time iko, sio na wasiwasi. Watakula ngapi? Bado wenzako wako macho, wewe utakwenda kutia story tu, hakuna. Tuendelee. Wa in kana ahaduhuma amman wal akhar ish khasan, ikiwa moja ni am na moja nini ni khas. Asema fayukhassu al-am bil khas, ile ambayo ni am itafanywa takhsisi, itakhusishwa. Sawa? Mfano ushatangulia kule tukizungumzia takhsisi, mara nyingi ushatangulia, tumetoa mfano nafikiri ile masaqati samau, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Asemaje masaqati samau ila la ilaha illa Allah. Masaqati samau al-ushr, yani akizungumzia kuwa kitu chochote ambacho kimenyeshewa kwa mvua, kimenyeshezwa kwa mvua, lazima utoe ushri. Kisha akasema laisa fi maduna khamsati awsuqin zaka, hakuna chini ya ausuqi tano zaka, sio zote. Hiyo ni takhsisu sunna bisunna. Hii hapa asema fi masaqati samaa al-ushr, fi masaqati samaa al-ushr, kisha laysa fi maduna khamsati awsuq sadaqa. Hii ni takhsis sunna bisunna, imefanya takhsis, yani moja ni am. Angalia, nataka ufahamu ndugu yangu, angalia hapa, fi masaqati samaa al-ushr, chochote kilichonyoshezwa kwa mvua lazima utoe haya. Mimi na ausuqi 10, mimi na ausuqi 3, lazima nitoe zaka kulingana na hadithi ya kwanza, lazima nitoe zaka kama si lazima? Kwa nini? Kwa ajili ni kitu ma ni am, sio ma ni katika alfadhul umumi, sio ma chochote, sawa. Haya, hadithi ya pili yakwambia fi maduna khamsati awsuq sadaqa, chochote kilo chini ya ausuqi 5, magunia matano makubwa, hakina nini? Hakina sadaka. Sasa ausuqi 3 nitatoa masitoi. Kwa hivyo kulingana na hadithi ya kwanza watoa, kulingana na hadithi ya pili hapa kuna taarud. Hapa kuna nini? Hapa kuna taarud. Taarud tunaitoa vipi? Tunasema ile ya kwanza ni am, hii ya pili imekhasisisha ile am. Alhamdulillah. Taarud inaondoka. Kwambia ndio utamu wa mlango huu katika usuli. Akwambia shekhe, wa in kana ahaduhuma amman wal akharu khasan fayukhassu al-amu bil am, fayukhassu al-amu bil khas. Kasema katakhsisi hadithi sahihain, kama kufanya takhsisi ya hadithi iliyo kwenye sahihain, fi ma saqati samau al-ushr, kitu chochote ambacho kimenoshezwa kwa mvua ni ngapi? Ni ushri. Bihadithaihima, kwa hadithi itwaje? Bihadithihima, afwan, bihadithihima, kwa hadithi mbili pia zilizo kwenye sahihi Muslim, kwenye sahihaini, asema laysa fi maduna khamsati awsuqin sadaqa, hakuna katika kitu iliko chini ya ausuqi 5 sadaqa, kama takadam, kama ilivyotangulia na tumeeleza sasa hivi, sio? Haya, sasa mahali ambapo ndo patamu, akwambia wa in kana kullu wahidin minhum amman min wajhin wa khasan min moja ni am kwa upande na ni khas kwa upande, zote mbili kuna upande mmoja ni am na kuna upande mmoja nini khas. Asema shekhe, sasa rakiz ndugu yangu, fayukhassu umumu kullu wahidin, fayukhassu umumu kulli wahidin minhuma bikhususi al-akhar, bikhususi al-akhar bi an yumkina dhalika, yani ikiwa inawezekana. ايش هذا الكلام؟ Yani si tumesema hadithi zote mbili zina wajhi al-umum na zote mbili zina wajhi al-khusus. Sasa tuchukue zile wajhi al-khususi, yani mfano angalia, kuna hadithi ya kwanza alif na hadithi ya pili ni b, sawa? Tuchukua wajhi al-khususi ya alif, tukhasisisha wajhi al-umum ya, na tuchukua wajhi al-khususi ya b, tukhasisisha wajhi al-umum ya nini? Ya alif. Tumeelewana? Tumeelewana? Wachukua ile khas ya hadithi ya kwanza wakhasisisha am ya hadithi ya pili, na wachukua khas ya hadithi ya pili wakhasisisha am ya hadithi ya kwanza. Tuko pamoja? Tuangalie mfano. Hii ndio nikakwambia, hii ndio sasa tulitaja kwenye safina kama wakumbuka. Mfano, sikiza kwambia. Rakiz, maana ni kidogo yatatiza mara nyingine. Mithali, mfano wake hadithu Abi Daud, ni hadithi iliyopokewa na Abu Daud wa ghairi na wengineo. Asema idha balagha alma'u qullatayn, maji yakifika qullatayn fa innahu la yanjusu, hakika haya maji yafanye nini? Drop.
Fa innahu la yanjus, maji ikifika kullateni hafanyi nini? Hayanajisiki. Maa hadithi Ibn Majah wa ghairihi, pamoja na hadithi ya Ibn Majah, pamoja na hadithi ya nani? Ya Ibn Majah. Asema Ibn Majah, almau, maji, la yunajisuhu shay. Hiyo hadithi ya Ibn Majah, la yunajisuhu shay, hainajisi kitu chochote, hakinajisishi maji, illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'mihi wa launihi, isipokuwa kitu ambacho kimeghilibu harufu yake au utamu wake ama nini ama rangi yake. Sawa? Haya, ndugu yangu, akwambia shekhe, idha balagha alma'u qullatayn fa innahu la yanjus. Wapi ndo am, wapi ndo khas katika hii hadithi ya kwanza? Am iko upande gani na khas iko upande gani? Siangalie kitabu, niangalie. Wewe hujatwali, ndio shida yako, hujatwali, hujatwali.
الآن.
Upande gani ndo khas, upande gani ndo am? Kusema kweli najua ngumu, lakini angalia, maji kuweza kuwa na kullateni na kuweza kuwa na kidogo. Hadithi ya kwanza yazungumzia maji kullateni peke yake, kwa hivyo ni khas ama ni am?
نعم، نخص.
Ni khas. Kwa upande wa kipimo ni khas, maana amezungumzia kullateni peke yake. Kisha yale maji yakinajisika ama yakiingia najisi yanaweza kubadilika na yanaweza asibadilike. Sasa hapa hadithi ya kwanza ni am ama khas upande wa kubadilika na kutobadilika?
نعم.
Ni am. Manake yeye amesema almau idha balagha qullataini fala hainajisiki, sawa antaghayyara au ايش.
مثلا
Shaelewa sasa wajhul umumi. Wajhul umumi ni katika kubadilika na kutobadilika, lakini wajhul khususi ni katika kuwa anazungumzia nini?
قلتين.
Wazi awalan alhadith alawwal. Alhadith athani ni am upande upi? Upande wa kipimo.
قلتين.
Manake akwambia almau mutlaqan, yani alma imma madhbut qalilun au ايش?
قليل. كثير.
Alhamdulillah. Kisha kwambia la yanjusu illa ايش? La yunajisu shay illa ma ghalaba ala rihihi au ta'mihi au ايش?
قال.
Au lawnihi. Hapa nini? Khas bi taghayyur. Barakallahu fik. Ya kwanza ni khas kwa kipimo, am fi taghayyur wa adam ايش? Ya pili ni khas. Ushaipata sasa? Sasa twachukua khas ya kwanza twaje tuweka chini,
Ya hadithi nyingine.
itakuwa vipi hadithi ya kwanza? Ya kwanza alikuwa ni almau
Ya kwanza قلتين.
alqullatani, yani tukiweka mfano tuseme almau alqullatani la yanjusu. Tuchukue khususi ya, angalia, tuchukue khususi ya pili tuilete hapa tukhasisishe. Tasema vipi?
الماء قلتان لا ينجس إلا إذا غلب.
Matbut illa intaghayyara. Sema illa intaghayyara, illa ma ghalaba, sio maana yake ndio illa intaghayyara. Sah? Alhamdulillah. Tuchukue khasi ya kwanza tuje tu
Kwa ma mutlaqan itakuwa الماء قلتان لا ينجس إلا ما غلب.
Itakuwaje? Illa inakuwa natija sawa sawa. Na asili ilikuwa hizi hadithi za gongana. Hadithi za gongana vipi? Aina wajhu taarud? Wajhu taarud ni hapa.
قلتين.
Lau kwa kula tena kidogo pia. Wajhu taarud iko katika nini? Katika zote. Wacha kupe mfano. Mtu anakuja kuuliza, ustadhi bwana, mimi nina maji lita 500. Nina maji yamenajisika, yameingia panya mpaka yaleta nini?
500.
Hukumu yake nini? Tuangalie hadithi ya kwanza. Hukumu yake nini?
لا ينجس.
Almau. Ngoja, alma madhbut. Hukumu ya kwanza ati maji yale hafanyi nini?
Najisika.
Hadithi ya kwanza, hadithi ya pili.
Inajisika sasa.
Ushaona sasa? Kwa hivyo kuna taarudh au hakuna? Haya, tuangalie maji kidogo. Maji kidogo lita 100. Imeingia panya lakini hajabadilisha. Imeingia panya hajabadilisha. Ukiangalia hadithi ya kwanza
Maji kidogo inajisika.
imenajisika. Maana hadithi ya kwanza kwambia maji qulateni peke yake ndo hayafanyi nini? Maana yale kidogo yana, ushaelewa.
Najisika.
Lakini ukija ukiangalia hadithi ya pili hayanajisiki, yale yale maji. Ushaona sasa wajhu taarudh. Kujumuisha tufanya nini? Kujumuisha tukwambia ya pili sina khas, khasisisha ami ya kwanza ama upande wa ami ya kwanza, na ya kwanza sina khas, khasisisha ami ya upande hadithi ya pili. Alhamdulillah. Ushaelewa. Taban hapa akwambia bi an yumkin dhalika ikiweza. Sasa akwambia fal awwal. Haya, sasa hii maelezo tushaeleza, maelezo ambayo tushaeleza ndo haya. Fal awwal ya kwanza, fal awwalu khasun bil qullatayn. Hadithi ya kwanza ni khas kwa nini? Kwa qullatayn. Amun fil mutaghayyir wa ghairihi.
Ni am katika kubadilika na yani maji yaliyobadilika na yaso nini?
Badilika.
Sobadilika. Wathani khasun fil mutaghayyiri, na ya pili, hadithi ya pili ni khas kwa maji yaliyobadilika tu, yani illa ma ghalabahu, sio eh? Amun fil qullataini, ni am kwa nini? Kwa qullataini wa ma dunahuma, na ilo chini ya qullataini, yani qalil na nini na kathir. Asema fa khusu umumu al-awwal, ikakhasisisha umumu ya kwanza bi khususi thani hatta yuhkama bi anna ma al-qullatani bi anna ma al-qullataini yanjusu bitaghayyur. Kwako nini?
Wa illa yataghayyar.
Ha? Ha. Ha, haiwezi kuweka hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Itakuwa vipi? Ma qullatain? Hebu soma.
Iko sawa.
Iko sawa? Kisha kwambia wa khusu umumu thani, na ikakhasisisha umumi ya pili bi khususi al-awwali, kwa khususi ya kwanza, hata yuhkama, mpaka ikahukumiwa bi anna maduna al-qullataini yanjusu wa in lam yataghayyar. Ile ya pili imefanywa kwa mafhumi, ile ya pili imefanywa nini? Maana uona wewe tulipofanya takhsis mimi na wewe, natija imetokea vipi? Si imetokea sawa sawa? Yaani hadithi zote mbili ikawa alma idha balagha qullatain la yanjusu illa in taghayyara, sio? Na ya pili pia ikawa ni hivyo hivyo. Lakini mafhumu ya hadithi ya pili na ya kwanza mafhumu ni alma alqullata alma yani maduna alqullata maduna alqullatayn yanjusu wa lam yataghayyar. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuko pamoja? Ona sasa ilivyo raha, yani itwaje, ukiweza kufanya istinbat ama kufanya jamii baina ya hizi dalili na kukhasisisha na kwa sahal jidda. Lakini ikiwa mtu yeye ataka tu kwenda kuchukua hadithi moja anakuja anatuletea balaa. Shona mtu labda ataona hadithi ya kwanza basi achukue tu hiyo na aache hadithi zote nyingine. La, lazima ukiwa unataka kufanya hukumu, unataka kufanya istinbat ya hukumu, uangalie dalili zote. Asema Sheikh rahimahullah, fa in lam yumkin takhsisu al-umumi. Haya, sasa hapa naona vituko, si vituko kwa hakika ni sahal. Ikiwa haiwezekani kufanya hiyo takhsis fa in lam yumkin takhsisu umumi kulli minhuma, ikiwa haiwezi kufanya takhsisi ya zile hadithi mbili bi khususi al-akhar, kwa khususi ya pili, ihtija ila tarjihi bainahuma, itahitajika nini? Kufanya tarjihi sasa, fima taaradha fihi, katika ile taarudhi, katika ile mgongano. Mithaluhu, mfano wake, haya hadithu al-Bukhari, hadithi ya Imam al-Bukhari ilipokea na Imam al-Bukhari, anasema bwana Mtume, man badala dinahu faqtuluhu, man badala dinahu faqtuluhu, yote atakayebadilisha dini yake fanya nini? Muweni. Wa hadithu sahihain, na hadithi ya iliyo kwenye sahihaini, annahu, ya kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam naha an qatli nisa, amekataza kuuawa kwa nani? Haya, sasa angalia ishkali iko wapi. Angalia kwanza kabisa, sisi tutakuuliza mwanamke akirtadi hukumu yake ni? Hadithi ya kwanza yakwambia nini? Hadithi ya pili yakwambiaje? Ushaona sasa? Ushaona taarudh? Sah? Haya, kaif najma bainahuma? Angalia. Asema fal awwalu amun fi rijali. Ya kwanza ni am kwa rijal wa nisa, na wanawake. Man badala, man mtu yoyote, sio? Khasum bi ahli ridda. Wajhul umumi ni rijal wa wajhul khusus nini? Ridda peke yake. Ya pili ni khasum bin nisa. Wajhul khusus ni kuwa ni wanawake peke yake. Amun fi alharbiyati wal murtaddat. Ni am kwa wanawake ambao ni maharbiyati na nini? Ya kwanza ilikuwa angalia. Wajhul umumi ni rijal wa nisa. Wajhul khusus ridda. Ya pili wajhul umum ridda na harb. Ridda na watu wa harb, watu wa vita, sio? Wajhul khusus ya pili wanawake tu, sio? Sio na bwana Mtume amekataza kuuliwa kwa wanawake. Naha Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam an qatl an-nisa, yani qatl an-nisa fi yani al-murtaddat wa ايش wal harbiyat, sah am la? Am fi al-harbiyat wa ايش khas bin nisa. Ha, sasa tufanye jamii kama tulivyofanya ya qullatain. Achana na kitabu, tufanye jamii kama ya qullatain. Yeye hatofanya jamii kwenye kitabu, maana haiwezekani kufanya jamii. Ama ukifanya bado ule mgongano unaba. Angalia, tuchukue khususi ya pili tupeleke katika ami ya kwanza. Ami ya kwanza tulisema ni rijal na khususi ya pili nini? Nisa peke yake. Kwa hivyo twende ya kwanza ilikuwa ni man badala dinahu fa Haya, tukifanya takhsisi
من النساء.
Man badala dinahu minan nisa'i, sah amla? Manake man ilikuwa watu wote, sasa tumetaka kufanya ni wanawake, kwa hivyo itakuwa man badala dinahu minan nisa'i faqtuluha, basi mfanye nini?
Peke yake. Faktulu.
Tuko pamoja hapo? Haya, twende kwa ya pili. Tukifanya takhsis tuchukue khasi ya kwanza tuje tuilete pili.
Khas ya hadithi ya kwanza.
Khasi ya hadithi ya kwanza ni
Rijal wa nisa.
Rijal wa nisa ni am
Ridda.
ridda. Kwa hivyo tuje tulete naha nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam an qatl an-nisa'i ايش al-murtaddat. Taarudhi iko ama haiko?
Ipo.
Bado taarudhi iko. Hadithi ya kwanza kwambia waue, hadithi ya pili kwambia ndo akapiga mfano katika kitu ambacho haiwezekani kuondolewa taarudhi. Akwambia hii taarudhi hii haiwezekani, sasa tutafuta njia ya tarjihi. Tutafuta njia nini? Ya tarjihi. Umeelewa sasa? Naam?
Imeshindikana sasa uraji.
Imeshindikana, tutafuta tarjih. Taeleza sasa. Asema fal awwalu amun wa thani. Sasa akwambia fil harbiyat al fataarada fil murtadda hal tuqtal ash au am ish am la.
La.
Na tushaeleza kwa nini haijaondoka ile taarudh. Taarudh haijafanya nini?
Ndio.
Taarudh haijaondoka. Asema warajih annaha tuqtal. Warajih annaha tuqtal. Na kauli yenye nguvu ni kuwa tuqtal. Hii kauli yenye nguvu si kutokana na kujumuisha baina am na khas, ni kwa ajili ya tarjihi nyingine. Tarjihi yenyewe ni ipi? Tarjihi yenyewe ni ipi? Angalia, wana kaida wenyewe wanazuoni, si nilikwambia murajihat ziko nyingi ndugu yangu. Miongoni mwa murajihat tulikwambia ni ihtiyat. Miongoni mwa murajihati ni kuwa sehemu yote bwana mtume akitaja hukumu pamoja na ataja illa, basi ile ina nguvu kuliko sehemu nyingine.
Nyingine.
Hadithi ya pili kumetajwa hukumu na illa ama hakujatajwa?
Hukumu.
Illa iko?
Hukumu.
Hakuna. Bwana mtume ametukataza tuwe wanawake. Illa iko hatujui. Sio? Hadithi ya kwanza kumetajwa hukumu na illa.
Hukumu.
Illa imetajwa ama haijatajwa? Illa ni
Kurtadi.
madhbut. Kwa hadithi ya kwanza tumetajiwa hukumu pamoja na illa, basi ile dalili inakuwa ina nguvu kuliko ya pili, ndio ikafanywa tarjih. Tumeelewana? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha asema shekhe sasa, wa amma al-ijma'. Sasa hapa tutaingia kesho inshallah, Mungu atupa uhai na uzima. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.